Licha ya kwamba wamesoma, licha ya kwamba wana mali, licha ya kwamba wana pesa, lakini bado hawakamatiki. Wanafanya zinaa, wanalala na wake wa watu, wanafanya mambo yasiyofaa, mambo ya ajabu, mambo ambayo hayawezi kuleta heshima kwenye jamii. Licha ya kwamba wana elimu nzuri, lakini bado utakuta baba ni mtu mzima, lakini bado anazini, lakini bado anatembea na binti mdogo. Ni kwa sababu ile siri, Kristo anasema, Yesu anasema, wale watu ambao wameona wana elimu kubwa, wameona wana hekima ya dunia, amewaficha Mungu, amewaficha Mungu. Lakini atukuzwe huyo huyo Yesu akasema, ile neema ya Mungu sasa imefunuliwa, ni kwa ajili ya wanadamu wote, ni kwa ajili ya watu wote. Na ndiyo maana tuko hapa ndugu yangu, ndiyo maana tuko hapa wewe baba unayenisikiliza, ndiyo maana tuko hapa wewe mama unayenisikiliza, ndiyo maana tuko hapa wewe kijana unayenisikiliza, ndiyo maana tuko hapa wewe mtoto unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, nataka niwaambie leo, kuna siri ambayo Mungu ameficha dunia. Kuna siri Mungu amewaficha wanadamu ambao hawajamwamini. Kuna siri kubwa Mungu amewaficha. Ndiyo maana unaweza kukuta mtu ana elimu nzuri tu, lakini anayofanya hayafanani na elimu aliyonayo. Ni kwa sababu elimu ya dunia haiwezi kuokoa nafsi ya mtu, haiwezi kufunua ile siri ya Mungu ambaye ndiye muumbaji wa kila kitu. Ila Yesu pekee, Yesu pekee ndiyo siri yenyewe. Yesu pekee ndiyo siri yenyewe. Biblia inatuambia kwenye hiki kitabu cha Mathayo ya kwamba vile vitu vyote ya kwamba Yesu amekabidhiwa. Yesu anasimama anasema, Baba, ninakushukuru maana vitu vyote umenipa. Kumbe hata fedha Yesu amepewa, hata utajiri amepewa Yesu, ndoa njema Yesu amekabidhiwa, maisha mazuri Yesu amekabidhiwa, watoto wema Yesu amekabidhiwa.
Amen. Amen. Amen.
Anayetaka ndoa kwa Yesu inapatikana. Maana Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alimpatia vyote.
Amen.
Mungu alimpatia vyote.
Yes. Amen.
Na ikiwa Mungu ni muumbaji, ina maana Yesu alikabidhiwa mpaka uumbaji wenyewe.
Hallelujah.
Yeye anaweza kaumba ndoa ambayo haina mtoto, yeye anaweza kuondoa utasa akaumba watoto.
Amen. Amen.
Ndoa ambayo haipigi hatua, maisha yamekamatwa na umaskini, yameonewa, wanajitahidi kufanya kila namna, lakini hawatoki. Yesu amepewa utajiri. Yesu amepewa utajiri.
Amen. Amen.
Nakwambia hiyo familia ikimwamini, mtu yeyote akimwamini, haishii tu kusamehe dhambi, bali anaondoa umaskini, bali anaondoa na vifungo, maana Mungu amemkabidhi vyote.
Yes. Amen.
Ndiyo maana akasema ya kwamba nimepewa mamlaka,
Amen.